Yaani hapa unaponiona ndugu yangu, sina mbele sina nyuma. Yaani sina kazi in short.
Sawa bwana, usituangushe ifi yetu, maana kaka yetu ule mkavu, yaani ni mkavu hasa, lakini wewe ni mrembo na hisi akikuona hata mwenyewe moyo lazima ushtuke tu.
Yaani nyie niacheni mimi, mambo yote nitamaliza. Nyie hamtaamini.
Naanza na yeye, namaliza na wewe.
Hapana, hapana, nakwambia
Usiniambie hapana, taarifa zako mimi ninazo. Mi chizi.
hapana.
Mi
Binadamu, binadamu, binadamu.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Hope Studio.
Shut up. Kuna mtu yeyote kati yenu hapa nimeshamwahi kumletea bwana? Nishakukuletea watu wako.
Sisi tumefanya kwa mapenzi
Ah, wewe kwani una miaka mingapi sasa hizi? Si umeshakuwa above 18. Si unaruhusiwa kuolewa? Nishakuletea mkaka hapa kwa. We, sikiza. We Rau. Nishakuletea mtu hapa kwa. Nani mwekopa mimi nataka bibi? Nani mwekopa nataka bibi sasa hizi? Sitaki kuoa. Enough. Full stop. Sitaki kuoa. Na sio mwaka huu and not at the last year. Not now. Sioi sasa hizi na sitaki kuoa. We, habari za kuleta miguu yako hapa eti unataka kuolewa, hiyo sahau katika maisha yako. Na kama ni hiyo usikulete tena hapa. Nisione tena hiyo sura yako hapa. Nyie, kama mmechoka, kama kuna mtu kati yenu amechoka kuosha nguo zangu, amechoka kunipikia, acheni nitaosha mwenyewe na nitapika mwenyewe. Sitaki tena ujinga. Sijawahi kumletea mtu bwana. Wow, kabisa. Toka, bado uko hapa. Nisirudi kama kuna mtu hapa. Hakuna cha kikao hapa. Ujinga wewe nisije nikakutana nisije nikaendelea hapo.
Ya leo mapya.
Makubwa. Sasa kosa letu si nini hapo jamani?
Au kalewa.
Sasa unajua nini? Ataingia tu kwenye mfumo. Yule ataingia.
Hapa tunamwenda kidogo kidogo. Eti nguo zangu atafua, anaweza kufua huyo, anavyoona mambo mengi. Ngoja tuone.
Wewe usijali. Unajua nini wifi? Wewe wala usijisikie vibaya wifi yangu. Wewe kuwa na amani kwa huru. Yule ni kuku wetu. Yule ataingia hapa tu. Usijali wala nini. Imradi wa wifi sisi tushakukubali. Ah, wewe usijali, wewe usiwaze.
Yaani mimi mwanzo sijui kama nitaweza, maana amekuja tu hapa na sauti ya juu, amenipiga mpaka kibao. Kweli mimi nitaweza? Mbona nishaanza kuogopa.
Yule pale ujue kwanza kachoka. Sasa ametoka kazini kwanza kachoka. Sisi tutamwenda kidogo kidogo ngoja tena. Kidogo kidogo huyu kesho tu kesho kutwa.
Alafu tumemshtukiza. Sasa tutakaa naye vizuri taratibu, alafu tutampanga, tutampangilia. Wewe usijali, wewe lazima uwe wifi, wewe ni wifi yetu.
Sisi ndo tusha kuchagua wenzio.
Wewe anaanza kukuta mtoto mrembo namna hiyo, anaanzaje kukukataa?
Oh.
Basi sawa, ngoja niwaamini mnachokiongea, lakini nishaanza kuogopa kabisa, yaani mpaka nimevunjika moyo.
Siku mbili tu, siku mbili, hata tutakuita urudi tena hapa. Kwanza atakufuata mwenyewe.
Kweli?
Kweli nakwambia, atakufuata mwenyewe.
Atanifuata? Haya, ongeeni naye basi vizuri.
Wewe usijali wifi yangu. Tupe siku hizi mbili tu. Mbona ataingia kwenye mfumo? Yaani yule atakufuata mwenyewe na mguu wake.
Atanifuata kweli?
Mimi nakwambia, wewe alipolau na Yesu panaharibika kitu. Wewe subiri uone.
Basi sawa, ngoja nisubirie.
Wewe sawa, usijali, wewe kuwa na amani tu wifi yangu.
Basi sawa wifi, mimi nimeelewa.
Haya, karibu tena.
Asante.
La, mambo vipi mpenzi wangu?
Kwa kipenzi za kwako.
Sawa mzima?
Mimi niko poa.
Ah, unajua bana nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Sawa. Nadhani unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Kwamba siwezi kuishi bila wewe. Wewe ndio faraja yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu katika maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nisikukute na mjinga yoyote ule. Kwa sababu natamani sana kuwa mwanaume bora kwako na sio bora mwanaume. Nadhani hilo unalitambua.
Unajua, najua unanipenda sana, najua napata gharama nyingi kunihudumia, ndio maana nakuheshimu na nakupenda. Hamna mwanaume ambaye anaweza akachukua nafasi yako milele. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi kabisa.
Sawa.
Nadhani unatambua kwamba wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Sawa.
Naelewa.
Kwa hiyo nakuomba please sana, naomba usije ukaumiza sana moyo wangu. Mimi na moyo mwepesi sana. Sawa.
Naelewa.
Nakupenda sana la.
Hodi.
Karibu.
Kumbe upo huko.
Karibu.
Habari.
Salama kwema?
Kwema. Wewe mwenyeji hapa?
Ndio.
Ndio unakaa kwenye hii nyumba?
Ndio.
Mimi kuna mdada mmoja namuulizia anaitwa nani huyu? Mwembamba mwembamba hivi, njiti njiti fulani hivi, cheupe cheupe chembamba hivi.
Lau.
Sijui Lau, sijui Mau, sijui nani, sijui ndo huyo huyo. Sasa sikia. Nisikize nikwambie. Sawa. Nyinyi ndo banda lenu ile.
Unajua mimi hata sikuelewi unachokizungumzia.
Utanielewa wewe ndo wale wale. Mna.
Wewe nenda kwenye point nikuelewe.
Haya point.
Sio uzunguke sijui mara utuambie sijui nyumba yetu banda, mara useme hivi mara nini, nenda kwenye point. Lau kafanya nini?
Wewe si ndo mdogo wako?
Ndiyo mdogo wangu.
Ehe. Mimi nishapata taarifa za huyo mdogo wako. Huyo sijui Maulidi, sijui Lauia, sijui nani, nishapata taarifa zake.
Mdogo wangu.
Sasa nisikilizeni niwaambie kitu kimoja. Mmechoka kuishi hapa? Hapa mmechoka kuishi kwenye ile banda lenu. Sasa hiyo michezo mnaoniletea mimi mwenyewe naijua vizuri sana. Sawa.
Michezo gani?
Michezo gani vipi? Hamna demu ashawahi kujaga na mshikaji hapa, mshikaji fulani hivi kama mniga mniga fulani hivi, yani ana kama nyama nyama fulani hivi. Hapa kwenu.
Hapana.
Ana vinyama nyama fulani hivi.
Sija hata kumuona mimi mtu.
Wewe taarifa hizo una.
Sina kabisa.
Sasa mimi nakupa hizo taarifa. Nisikilize. Sawa. Ili banda lenu ili thamani yake hata 15,000 halifiki.
Kwanza samahani, wewe kuwa mstaarabu.
Ile.
Usite nyumba yetu banda.
Nisikilize, ustaarabu ungekuwa unataka ustaarabu ungeutaka wewe na ndugu yako.
Ndugu yangu gani?
Ndugu yako huyo Maulidi, ete Maulidi. Nani huyo, nani huyo? Nani unamwe? Wewe umenitajia nani kile kimbaumbau? Mwambie hivi, wewe najua umwa kurudi atarudi. Sasa sikilizeni. Mimi nawapa siku hizi mbili. Mwambie yule ndugu yako mwembamba kama stiki ya pulu. Sawa?
Wewe Lau si unamjua?
Wewe usiniambie namjua, kwani kama ningekuwa basi niitie, basi niitie.
Unamjua umjui? Hayupo katoka.
Sasa ujumbe wewe si ndo mfikishie mkomwe wapi?
Si tunakutanaga huko. Huko mabarabarani.
Wewe una kichani, ningekuwa namjua mimi ningekufuata wewe hapa.
Hizo taarifa zako msubiri mwenyewe ndio mwambie, usiniambie mimi sijui kuhusu mambo ya Lau wala nini. Umesikia hapo? Naona unachelewesha muda tu.
Hivi nyinyi mnavyojiona wenyewe kwamba mnaweza kuninyang'anya mimi demu na blaza nilivyo hivi?
Wewe unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi kaka?
Demu wangu, haya, ishu demu wangu.
Wewe umedata? Wewe umedata?
Mimi nimedata uongo.
Umeamka na njaa au umeamka nazo leo?
Sikia. Napiga moto kibanda chenu hichi siku mbili. Mwambie yule ngedere wako yule na wewe hapo sijui kima.
Wewe unacho hiyo kibanda?
Mimi nitamiliki kopo kama hili la nini mimi?
Nyo, maneno mengi vitendo vipi?
Wewe unanichukuliaje wewe?
Toka hapa. Nenda bwana, ushapisha point.
Toka mwenyewe.
Mimi nina kazi zangu za kufanya nyingi, unampotezea muda. Yeye mambo yako msubiri Lau mwambie.
Wewe ungekuwa na kazi mngekuwa nani?
Msubiri Lau ndio mwambie. Mimi sijui.
Wewe ndio inabidi umfikishie ujumbe, wewe si ndo ngedere mwezio.
Alafu wewe kaka wewe. Wewe kaka samahani, hatujuani.
Mimi nakujua.
Mambo ya demu wako usiniletee mimi. Umesikia? Mambo ya demu wako usiniletee mimi. Umesikia? Nishakwambia kama una vitu vyako mfuate mwenyewe umwambie. Usitake kunichanganyia mafaili sasa hivi asubuhi asubuhi. Nina mambo, nina kazi nyingi za kufanya.
Ah. Ah. Wewe jeuri eh?
Muone na sura lake vile. Toka bwana.
Kama la kwako.
Hebu toka hapa kwanza sije kukuitia mwizi sasa hizi.
Mnitia mwezi mimi Mnyamwezi ngedere nyinyi mnajifanya mnataka kuchukua mademu wa watu mweke kwenye fuvu lenu ili afu mimi kuondoka naondoka ila nitarudi hapa.
Nimekwambia ondoka.
Afu mtakuja kuona kitachotokea. Ngedere nyinyi.
Umeishiwa point. Hebu toka hapa.
Mimi naondoka ila nitarudi.
Toka nimekwambia.
Usinifukuze hivyo kenge, wewe umenileta wewe hapa.
Ndo nenda nyosha miguu muone vile.
Mshamba nini wewe? Mkijola kile.
Alafu hawa kaka mjini mjini eti eleni muone vile.
Nenda zako shamba. Nini? Mliona sura bovu. Mnakaa kwenye fungu lenu mnapiga piga makelele kelele nini?
Vipi huyo? Kaka mjini avaeleni akili.
Wewe.
Nenda bwana.
Wewe. Wekima wewe.
Nenda. Wewe vipi?
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto kama
Ehe, afadhali nimekuona mwanamke usiokuwa na haya.
Dada, unijie taratibu, umenielewa eh? Ehe, kulikoni?
Hivi nikuulize swali wa binadamu usiokuwa na haya. Kilichokuchokonoa, kilichokusumbua sumbua hiyo mbichi wako usiokuwa na akili, kutoa hivyo miguu vyako hivyo mpaka kwa yangu kumtamani ni kitu gani? Nimekuuliza swali nataka majibu.
Unasemaje?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Kwani hujasikia nini? Masikio yako na matege. Fanya unijibu. Fanya unijibu.
Kwanza dada, taratibu, sina ngoko na miguu, umenielewa eh? Uniheshimu, heshima na adabu.
Haujajibu nilivyokuuliza. Kilichokuchokonoa nimekuuliza kwenda kwa yangu kumtamani ni kitu gani? Hicho ndio natoka jibu lake hilo.
Kwanza nikuulize swali, kwa wifi gani hasa?
Wewe unamuona?
Kwa familia gani?
Hiyo unaiona? Afadhali sisi twenye familia, wewe je? Wewe una familia gani? Yaani kwanza subiri kwanza. Yaani kwanza nikikuangalia wewe na kukosa hata ni kuanzia wapi nikumalizie wapi. Kwa maana yani mwanamke mwenye akili zake sio kwa kumwambia mwanamke mwenzake maneno kama yale. Sawa eh? Sawa sisi ni maskini. Sawa nyumba ya ulisi. Wewe kinachokuma ni nini? Kinachokuma hapo ni nini nakuuliza? Kuwa wewe binadamu wewe. Kuwa. Siku hizi hatuishi hivyo. Sawa ni mjini lakini hatuishi hivyo. Tushatoka sisi.
Kwa hiyo nitakaje yani?
Nataka hivyo unavyotaka wewe.
Mtajua wenyewe, familia yenyewe haeleweki, kaka yenu yenyewe mshamba, haeleweki, mtajua wenyewe baba, msinipotezee muda.
Mshamba hali, havai, hatoki, haogi.
Kwa kuvaa gani?
Hivyo wanavyovaa. Unataka avae nini?
Ah, simamia tena mume wangu mimi ana afadhali.
Subiri kwanza nikuwekela kwako, sawa eh? Kwanza umeenda kutia maneno na kwanza ndo kwanza penzi linaanza. Sawa eh? Kwa umeenda kusumbua energy zako bure.
Haya nihusu, mtajua wenyewe na familia yenu mbovu.
Ndio maana alikuwa ya kuhusu, yaani ulikuwa utakuwa ukae kimya kama jinsi ulivyokaa kimya. Alikuwa ya kuhusu tangia mwanzo, sawa eh? Oh, nakusikiliza.
Umsikilize nani? Mimi sina haja na familia yenu, mtajua wenyewe. Mimi kwanza pale, kwanza ningekuwa mimi pale, ningewanyoosha nyie, mngenijua, nakwambia.
Ndio maana hujawa pale. Yaani ndio maana Mungu akepushe hii laana hii. Hii laana ninaiona hapa mbele yangu. Ndio maana imeepushwa. Hebu kwendaga tu malaya tukuolewa. Ah!
Sasa nakwambiaje, na mpango nakwambia unaokuja ni hatari.
Tena ukiwezekana kachukua na jeshi la taifa uje nalo.
Mtaniheshimu nyie. Nendeni huko.
Wewe dada vipi kuja kwenye majumba ya watu bila kupiga hodi hata salamu? Wewe una shida gani?
We, usiniambie mimi hivyo. Unanielewa eh? Wewe, huyo ndugu yenu yupoje? Kumkwadia mwanamke, kila mwanamke huyu, kila mwanamke huyu. Kitu gani
Haikuhusu. Mambo ya kumkadia mimi kakaangu wanawake sijui wa nini haikuhusu. Wewe ongea shida iliyokuleta.
kilichonileta hapa?
Nimekuja kukwambia kaka yako simtaki, nyie wenyewe familia yenu siwataki. Wote mwakuadi.
Wewe nimekuona tangu siku ulivyokuja wewe una asili ya kimalaya malaya. Wewe una mwanaume, lakini unaambiwa huko kuna mwanaume anatafuta mwanamke ukajileta hapa. Wewe ulikuwa una maana gani kama sio malaya? Angalia dadangu, kuna magonjwa na sio kila mwanaume anayekuja kukutongoza anakupenda. Wengine wanakuja tu ili mradi tu. Sikiliza, kuna magonjwa. Usijifanye kama wewe ndio umekuja juzi mjini au wewe ndio umekuja wewe wakuja wewe.
We dada, tuheshimiane. Tusivuke mipaka. Umenielewa eh? Uniheshimu, mimi sio malaya. Labda malaya wewe. Wewe umeolewa hapo? Umeolewa mpaka na mimi malaya?
Sio kila mwanaume anayekutongoza anakupenda dadangu. Wengine anakuja kukupotezea muda tu. Wewe umejileta hapa macho wengwe juu juu. Mkaona huyu ni malaya na kule bwana wako alipokuja siku ile. Yaani wewe na bwana wako wote kitu kimoja tu. Bwana wako yupo hai na wewe uko hai. Kuna maendeleo kweli hapo?
Wewe bwanangu wewe hayakuhusu. Upo? Hayakuhusu bwanangu. Nilikuja hapa tu kuangalia nyie mpoje. Kumbe nimejua wote hamueleweki. Hamna issue yoyote.
Hicho ndo kilichokuleta kwa hiyo.
Ndio.
Basi naomba usepe, nampotezea muda.
Nakwenda.
Nenda ndio unanipotezea muda tu.
Wote siwataki.
Uone vipi.
Hebu achana mimi huko.
Unakimbia kama hajielewi, yaani akili hamna kabisa.
Ah, nenda bwana wewe.
Toka huko.
Binadamu ni kama kijana, nina vitu vingi na msongo, atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo, unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto, kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto.